Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Barau bin Azbi radhiyallahu anhu anasema, kunna nusalli khalfa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa sisi ni kawaida yetu kuswali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faidha qala samia Allahu liman hamida, pale anaposema samia Allahu liman hamida, yani pale anapotoka katika rukuu, lam yahni ahadu minna dhahrahu, hainamishi mmoja wetu mgongo wake, hatta yadha nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam jabhatahu ala al-ardhi, mpaka pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam linapogusa paji lake la uso katika ardhi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha namna ya kumfuata imamu. Kuna wenzetu ambao wanafanya makosa katika kumfuata imamu. Imamu anapoinama wanainama naye, anapoinuka wanainuka naye. Kinachotakiwa wewe umfuate imamu baada ya imamu kufanya kile kitendo, kama anavyoeleza hapa Bwana Barau radhiallahu anhu ya kwamba wao walipokuwa wakiswali na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiinuka kutoka katika rukuu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao wakati anainama kwenda kwenye sijida hawamfuati kwanza, wanasubiri mpaka wahakikishe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam paji lake la uso limegusa ardhi, kisha ndio wao wanakwenda katika sijida. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tujifundishe yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuyafuata ili swala zetu ziwe za uhakika. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.